Mtu mmoja alitamani kujua maana ya neno fulani la Kiswahili, yaani maana yake kwa Kiswahili fasaha, hilo neno ni ipi. Mimi kwa kuwa sikuwa nalijua hilo neno, nikamwelekeza aende kwenye kamusi ya Kiswahili. Kabla hajaondoka, aliniuliza tena, kwani nini maana ya kamusi? Nikajikuta nampa jibu tena lingine, ebu tafuta hiyo kamusi, kisha uangalie maana ya kamusi. Wakati namjibu likanijia wazo kichwani, nikawaza, kama maana ya maneno mengine yanapatikana kwenye kamusi, na kamusi yenyewe hutoa maana ya jina lake, hivyo basi kuna nguvu iliyofichika ndani yangu, kuna nguvu iliyofichika ndani yako ambayo wewe mwenyewe unapaswa kuitambua ili uweze kujenga maisha yako ya sasa, baadaye, na kutengeneza historia yako iliyopita ije kubadilishwa na siku moja ambayo utajitambua. Nilipata funzo kwa kuwa niliona kabisa kuna nguvu ambayo inafichika ndani ya watu hawaijui. Mtu anashindwa kutambua kilichopo ndani yake na anajikuta anahangaika siku zote za maisha yake. Kumbe yatupasa kujichunguza sisi wenyewe kwanza. Yatupasa kujua tuna uwezo katika nini, naweza nini na kipi sikiwezi. Muda mwingine unaweza kwenda kumwomba mtu ushauri, yule mtu akashangaa, huyu namshauri nini? Mbona ana kila kitu ambacho yeye ndo ananipa mimi ushauri? Basi njia mojawapo ya kufanya ambayo leo channel ya Lisha Ubongo inakuletea, jipe muda. Usipende kukaa kwenye makelele sana. Jaribu kujipa pumziko, jaribu kutafakari juu ya maisha yako. Pengine dakika 2 ambazo utatumia kutafakari zitajenga maisha yako ya milele huko baadaye. Zitajenga maisha yako ya baadaye mazuri sana. Dakika hizo hizo 5 au 10. Tafakari juu ya maisha yako, jipe muda, chukua nafasi. Asante, nikualike uendelee kufuatilia chaneli yetu ya Lisha Ubongo na uendelee kutoa mchango hata kwa mawazo. Nini unachokiona tuendelee kukiboresha zaidi. Karibu sana, ulikuwa nami mmoja kati ya memba au wanachama wa Lisha Ubongo.